Karibu sana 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 katika mfululizo wa masomo yetu ya kilimo biashara. Siku ya leo tutakuwa tunazungumzia habari ya masoko, na hasa hasa tutajikita katika masoko ya mboga mboga. Na utaendelea kuwa na mkufunzi wako Mr. Daudi Mwakalinga ambaye ni mtaalamu wa kilimo. Kwa siku ya leo tutaangazia masoko hasa ya nyanya, karoti, vitunguu maji, hoho, viazi mviringo, tikiti maji na matango. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kwa mkulima yoyote ambaye ni analenga kufanya kilimo kibiashara, swala la soko ni lazima alitilie maanani, ni lazima ulifahamu toka awali kabla hujaingia kwenye kilimo. Watu wengi, wakulima wengi wanapenda kulima tu alimradi kwa kuangalia tu msimu kwamba okay, huu msimu huu ni wa nyanya, msimu huu ni wa karoti, msimu huu ni wa vitunguu, na wao wanaingia tu ili mradi basi wanaona wenzao wanalima, basi naye anataka kuingia kulima. Lakini kwa mkulima ambaye anafanya kilimo kibiashara, mjasiriamali wa kilimo, ni lazima ufanye timing ya soko. Lazima ulifahamu soko lako unalokwenda kulima kipindi hicho, je, linalipa? Na kama linalipa kwa kiwango gani? Hivyo soko ni factor muhimu sana kwa mkulima yoyote ambaye anafanya kibiashara, na sio kufuata tu mkumbo. Sasa hivi ni msimu wa nyanya tunakwenda kulima, msimu wa viazi tunaenda kulima. Ukiwa ni mkulima wa kufuata mkumbo wa msimu bila kuzingatia soko kama linalipa, utajikuta kila mara unaangukia kwenye hasara na kulaumu kwamba kilimo hakilipi. Leo nimekuandalia somo zuri sana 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 ambalo tutakwenda kuangazia masoko, na hasa tutajikita kwenye kipengele kimojawapo cha bei, mienendo ya soko, mienendo ya bei katika mwaka, ili wewe kama mjasiriamali iweze kufanya timing kwamba ni wakati gani ambako niweze kulima, niweze kuangukia kwenye hii bei nzuri. Na tutabase sana katika utafiti ambao umefanywa na taasisi ya TAHA, ambao wao walifanya utafiti wa mienendo ya bei katika mwaka mzima, na ripoti yao hiyo ya mwaka 2016 inatupa picha ya namna mienendo ya bei inavyokwenda. Inaweza isiwe exactly bei ile bei ilivyo, lakini inatupa picha namna soko linavyo move kutoka msimu kutoka mwaka hadi mwaka, katika miezi ya mwaka mzima. Kwa hapa hebu tuangazie nyanya. Hapa tunaangazia nyanya ambapo inatupa picha gani? Tunaona kwamba kipindi ambacho kunakuwa na bei nzuri mwezi kuanzia Januari inaongezeka bei, inashuka kidogo Machi, inaongezeka mwezi April, inakuwa kubwa mwezi Mei, bei inakuwa juu sana mwezi Mei. Then kuanzia June bei na bado inabaki juu, inakuwa bado juu. Mwezi Julai, Agosti, Septemba bei inateremka, alafu tena inaanza kupanda kidogo mwezi Oktoba, Novemba. Kwa hiyo kama mkulima, inamaanisha kama mkulima ukiwa na bidhaa yako, ukiwa unavuna nyanya zako kuanzia Januari, Februari, na ikatokea kabisa umevuna mwezi Aprili ama Mei, June, ni kipindi ambacho bei ni kubwa, na wakati huo nyanya sokoni haipatikani kirahisi, na ukiwa na bidhaa yako kipindi hicho bei inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo hii inatupa nini? Inatupa fununu kwamba okay, kama mimi mkulima sipaswi kulima kupanda miezi hii ili nivune miezi hii. Sasa wengi wanachokosea wakulima ni kwamba wakiona mwezi wa 5 wa 6 bei imekuwa nzuri, wanasema sasa ndo msimu wa kwenda kulima nyanya. Kwa hiyo anakimbia kwenda kulima nyanya akidhani bado ataikuta bei ikiwa hivi hivi. Kumbe wakati huo anaenda kulima na wengine wameenda kulima tayari, wanaangukia, wanaanza kuvuna miezi hii hapa. Kwa hiyo sokoni nyanya zinakuwa zimejaa nyingi, mvua ndo wakati ule zimeisha, kila mtu anaweza kulima nyanya, bei nyanya zinakuwa nyingi, supply inakuwa kubwa, then price nayo inaporomoka. Yeah. Tuangalie karoti. Kama unataka kulima karoti, hii chart mwenendo huo utakuhusu sana. Unaona karoti inakuwa hadimu sana Kipindi gani? Kipindi cha mwezi Januari, Februari na kuelekea Machi hapa. Hapa kipindi hicho karoti inakuwa hadimu sokoni na bei yake ni kubwa. Unaona gunia unakuta linauzwa zaidi ya 120,000, zaidi ya 100,000 kwenda mpaka 120,000 na kidogo hapo. Yes, lakini bei inaendelea kushuka mwezi April, Mei inateremka, Julai, Agosti hapa bei inashuka, na Novemba hapa bei inateremka sana. Ya, lakini hakuna mshuko sana mkubwa. Kwa hiyo kama wewe unalima karoti ama unataka kuingia kwenye biashara ya karoti, ya kilimo cha karoti, lazima utaangalia okay, nifanyeje ili niweze kuvuna kipindi hichi hapa. Ni miezi gani ambayo sahihi niweze kuvuna miezi hii hapa. Na kule mbele tutaangalia kwenye mbeleni huko kwenye mwisho wa somo letu hili tutaangazia ni miezi ipi sahihi sana ya wewe kulima uweze kuangukia miezi hii hapa. Tuangalie zao la kitunguu maji. Kitunguu maji nacho unaona mwezi Januari bei inakuwa nzuri, unaona kuelekea Februari bei inakuwa nzuri, inashuka kidogo April na May, then Juni kidogo ina twist. Lakini hapa ndipo pa kuangalia, hapa ndo pa kucheza, hapa ndo kwa kuwa makini hapa. Februari, March ndo kipindi ambacho bei iko peak, iko juu sana, na unaona gunia hapa linaenda zaidi ya 150,000 linafika hadi karibia 200,000 huku juu ya. Kwa hiyo hichi ndo kipindi cha kufanya timing. Okay, nifanyeje niweze kuvuna kipindi hichi hapa? Lakini bei unaona inaporomoka mwezi Agosti, Septemba, inamaanisha watu wengi wanakuwa wanavuna, mashamba mengi yanakuwa yanavuna, labda ni Iringa, Mang'ola huko Arusha, Singida, unakuta wanavuna, alafu wengi wanakutana sokoni. Lakini wewe kama mjasiriamali unawezaje kuplani shamba lako, kilimo chako, ukaangukia miezi hii ukawa na bidhaa ya? Tutaangalia mbele. Hoho. Kwa hoho na hizi hususan hoho za kijani hizi, zile hoho tunaona miezi ambayo bei ni nzuri, tunaona Februari, Februari hapa bei inakuwa nzuri, March, April bei inakuwa peak kweli, gunia linaenda hadi karibia 200,000. Unaona pa bei ni Tanzania shilingi kwa gunia la kilo 100. Unaona gunia linaenda hadi 200,000 hii miezi ya Februari, March, April. Gunia lina ni bei ya karo na nani ya hoho inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo wewe kama mkulima hichi ndio kipindi cha kuangazia wewe kuingia sokoni, uwe na bidhaa yako sokoni ili uweze kupata faida kubwa. Na hakika ukiweza kuvuna kipindi hichi kupata faida hakuepukiki, ni lazima. Na huku kipindi kingine sio kwamba utapata faida, lakini faida yake inaweza kuwa ndogo sana kukompea na huku. Na tunaona miezi ambayo bei ni mbaya, miezi bei inaanza kuporomoka kuanzia pale Mei katikati mwishoni bei inaporomoka, June, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, bei hiyo kipindi hicho inakuwa imeporomoka sana. Inamaanisha wewe kama mjasiriamali wa kilimo ni miezi ya kuepuka wewe kulima ama kuvuna kipindi hichi. Kuvuna kipindi hichi ni kama mjasiriamali wa kilimo hupaswi, ni vizuri kuiepuka miezi hii wewe kuvuna kipindi hichi, maana utakutana na bei ni mbaya sokoni. Kwa viazi mviringo, wewe kama ni mjasiriamali wa viazi mviringo, unaona bei kubwa iko miezi ya mwezi Machi, April. April sana sana hapa na Mei kidogo. April ndio kipindi ambacho bei ni kubwa kuliko miezi mingine. Na kwa hiyo unaweza ukafanya timing kuanzia mwezi Machi, April na Mei, kipindi hicho uweze kuvuna. Ya, na kipindi ambacho bei inaporomoka sana, ukiona mwezi Agosti, Septemba bei inakuwa chini, na mwezi Novemba, Disemba hapo bei nayo inakuwa imedondoka. Ya, inaashiria kwamba viazi vinakuwa vingi sokoni na bei yake inamaanisha inakuwa imeporomoka. Tuangazie tikiti maji. Watu wengi wanaingia kwenye tikiti sasa hivi msimu, kila mtu anaingia kwenye tikiti. Je, ni wakati gani wewe kuingia kwenye tikiti maji? Ya, tuangalie bei zake katika mwaka zinakuwaje. Tunaona Januari ya bei inaanza panda kiasi fulani, Februari bei inakuwa nzuri, Machi bei inakuwa nzuri, April hapo bei inakuwa nzuri, ya bei inaanza kuporomoka mwezi Mei, June, Julai na August hapa bei inaporomoka zaidi, Oktoba na hiyo. Kwa hiyo kama mjasiriamali wa kilimo unataka kulima tikiti, unafanya timing kwamba kipindi hichi cha mwezi Februari, March na April ndio kipindi cha wewe cha kulima cha kuvuna wewe tikiti. Maanisha kwamba kama unataka kuvuna mwezi huu March, unaangalia okay, tikiti linachukua siku ngapi kulingana na ukanda uliopo. Kuna ukanda mwingine tikiti zinachukua siku 65, 70. Kuna ukanda mwingine wa baridi kule tikiti zinaenda hadi siku 75, 80, 90. Ya unaangalia wewe kulingana na ukanda uliopo, then unarudisha. Mfano kama tikiti kwako inachukua miezi siku 70, unaangalia okay, siku 70 kutoka Februari, karibia miezi miwili na kitu. Kwa hiyo unaangalia mwezi wa kwanza, wa 12, wa 11. Kwa unakuta ukianza kulima tikiti mwezi wa 11 utakuja kuvuna mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili hapo kuelekea wa tatu. Ya, kwa hiyo hizo ni taarifa za muhimu sana kama mjasiriamali wa kilimo ambapo unapaswa kuzitia maanani. Matango tunaona bei mwezi Januari, Februari bei yake inakuwa ni ndogo, inashuka, lakini tunaona Februari inaanza kupanda, Machi inapanda na Aprili hapa kuelekea Mei bei inakuwa iko juu. Aprili katikati kuelekea Mei pale bei inakuwa juu sana. Kwa hiyo unaweza kuangalia April bei ya nani inakuwa juu sana ya matango. Kwa hiyo wewe kama mkulima unapaswa kujua okay, ni wakati gani niweze kuvuna hii miezi hapa. Angalau kuanzia Machi, April, May. Hii ni kipindi ambacho huwezi ukatoka kapa kwenye kilimo chako. Then linaporomoka kidogo, lakini haiporomoki kivile. Kwa hiyo unajikuta unaweza ukalima karoti hata msimu huu hapa, lakini msimu mzuri zaidi ni huu hapa. Ya, kwa mantiki hiyo, hebu tuangazie sasa ni miezi gani sahihi sasa. Tumekuandalia baadhi ya miezi sahihi ya wewe kupanda ili uweze kukutana na bei nzuri. Kwa mfano zao hapa ni wakati mzuri wa kuvuna na wakati mzuri wa kuvuna ikimaanisha kwamba kipindi kile ambacho bei ni nzuri sokoni. Kipimo cha bei, estimation hizo na bei zake, na wakati mbaya wa kuvuna ni upi, bei zake. Lakini zaidi cha kuangazia, taarifa muhimu ya kuangazia ni hii hapa. Je, ni muda gani sahihi wa wewe sasa kupanda ili uweze kukutana na hii bei hapa. Tukiangazia nyanya tunaona kwamba wakati mzuri wa kupanda ni mwezi Januari, wa kuvuna sio wa kupanda, sorry, wa kuvuna ni mwezi Januari hadi Mei, ambapo sasa kreti moja la nyanya linakwenda 35,000 mpaka 52. Kuna sehemu inaenda mpaka hata 60, kuna miezi mingine utaenda hadi 60. Hizi kumbuka, hizi ni bei kwa wakati ule ambao utafiti ulifanyika 2015 16. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kukuta bei inaenda hadi kreti la uzwa 60,000 70,000. Lakini ni misimu hii hapa. Ili uweze kukutana na bei nzuri, basi unapanda mwezi Septemba hadi Disemba. Hicho ndio kipindi wewe uwe unapanda, unasia mbegu na kupanda na kupandikiza. Hicho ni kipindi ambacho utakuja kuvuna miezi hii hapa. Ya, kwa kitunguu bei nzuri tunaona ni Januari mpaka Juni. Gunia linaenda mpaka 200,000. Je, wakati gani mzuri? Unakuta ni mwezi Septemba hadi Februari. Ni kipindi ambacho unaweza ukawa unapanda kitunguu chako. Kipindi cha mwezi Septemba hadi Februari, hapo uwe unafanya shughuli zako za shambani, uwe unasia mbegu au uwe unapandikiza, lakini usipitilize kupandikiza, kusipitilize mwezi Februari ili uweze kuangukia mwezi Juni. Lakini pilipili hoho tunaona miezi mizuri ni Februari, Machi na April. Ndio kipindi ambacho bei inakuwa nzuri na gunia linaenda hadi 200,000. Gunia la kilo 100 laenda hadi 200,000. Je, ni wakati gani mzuri wa wewe kupanda? Ni mwezi Oktoba hadi Novemba. Vile vile tukiangalia matango, Februari na Mei, muda mfupi Mei, Februari na Mei, gunia la kilo 50 laenda hadi 67,000. Wakati mzuri ni Disemba na Januari. Haya, karoti Oktoba hadi Machi ndio kipindi ambacho bei ni nzuri sana na gunia laenda hadi 95,000, ya kusema hadi 100,000. Kwa wakati huu wa sasa hivi unaweza kwenda hata zaidi ya 100,000. Wakati mzuri wa kupanda ni Julai, Oktoba. Na viazi mviringo Machi, Juni, gunia laenda zaidi ya 100,000. Wakati mzuri wa kupanda ni Disemba hadi Februari. Hizi taarifa ni muhimu sana, zinawe kupa Zinakupa mwanga wa wewe ni wakati gani mzuri wa wewe kuweza kufanya kilimo chako. Haimaanishi kwamba wakati huu wa kupanda kwamba ni muda ambao ni mwepesi. Unaweza kukuta kuna changamoto katika kupanda, labda mvua ni nyingi, zinazuia hilo zao lisipandike vizuri, ama changamoto ya wadudu ni kubwa, ama changamoto ya magonjwa ni kubwa. Sasa unapaswa kujipanga sasa namna ya wewe kukabiliana na zile changamoto ili uweze kuweza kuliteka soko hilo. Nafikiri taarifa hii itakuwa imetusaidia sana sana sana, na naamini ukitumia taarifa hii kilimo chako hakiwezi kikabaki kama kilivyo. Huwezi tena ukasumbuka swala la soko, na hata kama soko utakuwa huna soko la uhakika haiwezekani ukakosa kupata wanunuzi, kwa sababu ni kipindi ambacho bei na bidhaa ni hadimu sokoni. Kipindi hichi ni kipindi ambacho bidhaa ni hadimu sokoni na una uhakika wa kupata faida katika kilimo chako. Labda kabla tujamaliza nikupe taarifa fupi ambapo vitabu vyetu vya tikiti maji, nyanya pamoja na vitunguu maji vimekwisha kutoka tayari. Na naamini vitakupa mwongozo sasa ule wa kina kuanzia upandaji, upigaji wa dawa, uwekaji wa mbolea, pamoja na taarifa pia za masoko. Na katika vitabu hivi tumechambua kwa kina kwa nini kipindi hichi bei hii iko juu. Tunakuelezea sababu zake na namna ambavyo unavyoweza kutake advantage ya soko. Lakini tumekuandalia program za kuweka mbolea. Kwa wakati mwingine wakulima wengi hawajui, wanafikiri tu unaweka tu mbolea, ukishapanda basi unaacha hapo. Lakini kumbe kuna mbolea za kupandia, kuna mbolea za kukuzia, kuna mbolea za kunenepeshea kama labda mfano kitunguu, kuna mbolea za kupandia, kuna mbolea za kukuzia, kuna mbolea za kunenepesha kitunguu. Hizo kama hujui hauwezi ukapata kitunguu ambacho kina quality ya wewe kucompete kwenye soko. Vile vile kwenye upande wa tikiti maji kuna mbolea za kupandia, kuna mbolea za kukuzia, kuna mbolea za kupromote maua yawe mengi, matunda yawe mengi na matunda yaweze kuwa makubwa ili uweze kucompete. Na unajua kwa upande wa tikiti maji unavyokuwa na matikiti makubwa ndivyo ambavyo unakuwa na fursa nzuri, ama unakuwa na katika position nzuri ya kuuza matikiti yako katika bei nzuri. Na vile vile katika nyanya hivyo hivyo kuna tumekuwekea zile program za mbolea kuanzia za kupandia, za kukuzia, za kusaidia maua yatoke mengi, za kukuza nyanya ziweze na kuwa na quality nzuri na ziweze kuwa na rangi nzuri na ngozi ngumu ili ziweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini tumekuwekea dawa za kupiga wadudu, za kupiga wagonjwa katika miongozo hii, na naamini ukiweza kuchukua miongozo hii na ukasoma kuanzia mwanzo hadi mwisho, ninaamini utajifunza mambo mengi sana na kilimo chako hakiwezi kubaki kama kilivyo, tofauti na vile kufanya kimazoea bila kuwa na maarifa. Na vitabu vyetu hivi vitatu bei yake halisi ni shilingi 45,000. Vitabu vyote vitatu shilingi 45,000 tu. Lakini kwa wiki moja kuanzia sasa tunatoa ofa ambayo vitabu vyote vitatu vitapatikana kwa ofa ya shilingi 15,000 peke yake. Shilingi 15,000 peke yake. Utapata kitabu cha tikiti maji, utapata kitabu cha nyanya, utapata kitabu cha vitunguu maji. Lakini na namba za kufanyia malipo ni 0763071007 ama Tigo Pesa 0712578307, jina litakuja Mr. Daud Mwakalinga. Na namna ya kupata vitabu hivi vinapatikana katika soft copy na kalatete ambavyo unaweza kusoma kupitia simu yako ama kompyuta yako, na vinapatikana, unatumia kwa njia ya email, Telegram ama WhatsApp. Unafanya malipo 15,000 kupitia namba hiyo hapo, ama M-Pesa namba hiyo hiyo, ama Tigo Pesa namba hii. Na kisha ukishafanya malipo unatuma jina lako na email yako kwa SMS tu ya kawaida. Unaweza ukatuma SMS ya kawaida ama WhatsApp, ukatumia moja ya namba hii, ukatumia kwamba mimi jina langu naitwa Mr. Daniel Steven, nimefanya malipo haya hapa, email yangu ni hii hapa, naomba unitumie. Ama kama unataka kutumia WhatsApp unatuma Message, unatuma namba, unatuma ujumbe kupitia WhatsApp kupitia namba hii hapa kwamba mimi Mr. Daniel Steven nimefanya malipo hayo hapo, ninaomba unitumie vitabu, na utatumiwa ndani ya dakika 5 mpaka 10 baada ya kufanya malipo hayo. Karibu sana sana, na ni garantii ni kwamba utakaposoma kitabu chetu hichi na vitabu vyetu hivi, ukasoma kitabu chetu hichi ukamaliza na usijifunze jambo lolote jipya katika vitabu hivi, tuna refund, tunakurudishia fedha yako uliolipia. Hiyo 15,000 unarejeshewa. Utakaposoma kitabu cha mwongozo wa vitunguu maji, ukasoma tikiti maji na ukasoma nyanya, ukakuta kweli hakuna jipya ambalo umejifunza, tunarejesha fedha yako. Na endapo uta-apply vilivyopo humu, utafanyia kazi vilivyopo humu na bado kilimo chako kisiimprove na usipate faida katika kilimo chako, tutarejesha mara tatu ya fedha ambayo umenunulia kitabu. Kwa hiyo karibu sana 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 ujipatie nakala yako. Ninaamini utajifunza mambo mengi sana sana na utapiga hatua kwenda mbele na utakuwa moja ya watu ambao watatupa ushuhuda na kuwashirikisha wengine mafanikio yao katika kilimo.